Watu 13 ambao ni wafanyabiashara wamefariki baada ya kupata ajali ya gari aina ya Fuso ambao lilipinduka na kutumbukia mtoni katika daraja la Mto Njoka lililopo katika kata ya Namatui, halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma. Ajali hiyo ilitokea tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira saa 3 usiku, iliyosababishwa na ubovu wa miundombinu ya barabara, na wafanyabiashara walikuwa wanatokea mnadani kijiji cha Ndongosi na walikuwa wanaelekea kijiji cha Namatui. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACP Marco Chilya amesema ajali hiyo ilitokea katika daraja ya Mto Njoka kata ya Namatui, halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, na ilitokea tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira saa 3 usiku, na chanzo cha ajali hiyo ni ubovu wa miundombinu ya barabara ambayo sababisha gari hilo aina Fuso kupinduka na kuangukia mtoni na kusababisha vifo vya watu 13 ambao ni wafanyabiashara.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku huko katika eneo la daraja la Mto Njoka Namatui, barabara ya Ndogosi Namatui, Songea vijijini, gari lenye namba ya usajili T 800 BXB Mitsubishi Fuso ikiendeshwa na dereva Tobias Njovu ikitokea Ndogosi mnadani kuelekea Namatui ilipinduka na kuangukia mtoni na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili ambao walikuwa wamepanda katika gari hiyo. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha ajali hiyo imetokana na ubovu wa barabara ambayo ilikuwa ina utelezi kutokana na mvua kubwa zilizonyesha na kusababisha gari hiyo kuteleza na kuangukia mtoni.
Akiongea na wananchi ambao walifika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea kutambua miili ya ndugu zao ambao wamepata ajali, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amesema serikali ilipiga marufuku wafanyabiashara kutumia magari ya kubeba mizigo kwa usafiri wa kuwasafirisha wao. Hivyo amesema kama wasingetumia usafiri huo, vifo vya watu 13 visingeweza kutokea.
Serikali ilishatoa katazo muda mrefu sana ya kuhusu wafanyabiashara hasa wanaokwenda minadani na sio minadani tu, kufanya usafiri ule ule wa kubeba mizigo ndio kuwa sehemu ya wafanyabiashara kupanda. Na kama tungekuwa tumezingatia katazo hilo, huenda tungekuwa tumepunguza idadi kubwa sana ya marehemu. Sasa hili nalo liwe fundisho kwetu. Ni kweli polisi wamekuwa wameendelea kufanya kazi yao na kusimamia, na mimi niendelee kuwasisitiza wafanya biashara. Ukitazama wengi walioko mle, nilivyowatazama ni nguvu kazi ya taifa ndio iliyopotea. Ukitazama mle hakuna mtu ambaye anazidi miaka 50, kama wapo ni wachache, lakini wengi ni miaka 30, 40 hapo, ambayo ndio nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Kwa hiyo tuendelee kufata sheria bila shuruti, lakini sheria zile zipo kwa ajili ya kulinda maisha yetu.
Na hawa hapa ni baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa kwenye ajali hiyo pamoja na wananchi ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali hiyo. Wanaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Muda wakati tunarudi majira ya jioni, kuna mvua ilinyesha. Tulikuwa tunaelekea kijiji cha Namatui. Fika hapo darajani, ile daraja lilijengwa la juu. Vile vifusi walivyojazia ili kwamba ile daraja na kile kifusi, yani njia iwe sawa, kilikuwa ni bado hakijajishindia vizuri. Kwa hiyo gari baada ya kuvuka, yani imeshavuka ile daraja, inataka sasa ianze kugusa ardhi ya barabara. Tairi la mbele likamvuta. Lilimvuta ile gari ikapinduka moja kwa moja, miguu chini, bodi juu, bodi chini.
Jana majira ya saa 7 ya usiku nikawa nimepigiwa simu wakiniambia kwamba kuna gari ambayo wanayosafiria wanamnada imepata ajali Namatui. Kwa hiyo sasa huyu ambaye alinipigia simu anasema kwamba wasiliana na mtu ambayo alikuwa naye jirani, kaka yako, ili tujue kama naye alikuwa kwenye safari au la. Kwa hiyo nilivyofanya vile nikagundua kweli ndugu yangu naye alikuwa katika safari hiyo.
Majira ya saa 8 usiku tulipata taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwamba kuna maiti zinaletwa ambazo zimetokana na ajali ya gari aina ya Fuso lililokuwa linatoka mnadani, na tukajiandaa, na ilipofika saa 10 kasoro dakika kama 15 hivi tuliweza kupokea miili ya marehemu 13, 7 wakiwa ni wa kiume na 6 wakiwa ni wa kike.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Ndenda, Songea.